Yes, uhali gani popote ambapo unaifuatilia NYTV, langu jina ni Messi Malio na siku ya leo ninaripoti kutoka katika kanisa la TAG Ubungo Christian Center. Kanisa hili linachungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Paul Mulokozi. Na Jumapili ya kesho watakuwa na tukio kubwa sana hapa la baraka, na sisi tukatamani tuje tuzungumze naye atuambie kile ambacho kitakuwa kinafanyika hapa, mambo gani ambayo yatakuwa yanaendelea, na wewe ambao unaifuatilia NYTV upate kuhabarika na tukio hili. Karibu tumsikilize baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Karibu sana.
Asante. Habari za huduma baba?
Tunamshukuru Mungu, huduma ni nzuri, tunaendelea vizuri.
Amen.
Mungu amekuwa mwema, ametusaidia.
Tunatamani kufahamu haswa kile ambacho kinafanyika hapa kesho, wewe ukiwa kama baba, tuambie na wale ambao wanaifuatilia NYTV wapate kufahamu. Karibu.
Aha. Kwa kesho, kwa neema ya Mungu na maandalizi ambayo tumekuwa nayo, kwaya yetu ya wanaume ambayo ni CMF watakuwa wanazindua albamu yao ya kwanza. Kwa ndio tukio kubwa tulilonalo. Tumeomba, mazoezi yamefanyika, waalikwa wamealikwa, na wewe ambaye labda hujapata mwaliko rasmi, tunakukaribisha siku ya kesho, si ya kupita na jambo hili. Amina.
Ni albamu yao ya kwanza, pengine ni kwaya changa au ni ya muda mrefu?
Isiyo kwa siwezi kusema kwamba ni kwaya ya muda mrefu, kwa sababu kimsingi kwaya hii walianza kujikusanya, kusimama na kuanza mazoezi na kuanza shughuli ya kumwimbia Mungu 2014, lakini walikuwa hawajaimarika na kupata walimu ambao wanapaswa wawe nao. Lakini baada ya muda kupita karibu miaka mitatu sasa kurudi nyuma, wamefanya vizuri, wamepata mwalimu mzuri na maelekezo mazuri, na wenyewe wamesimama imara, wakashikamana kwa umoja. Sasa wako vizuri, ndio maana wanatoa albamu ya kwanza. Huko nyuma hawakuweza kwa sababu hawakuwa na kitu cha mwendelezo sana.
Okay.
Lakini kimsingi kwaya ilianza 2014.
Toka kwaya imeanza 2014 mpaka sasa hivi ni 2025, ni muda mrefu. Kwaya hii imefanyika mchango gani kwa kanisa?
Aha. Unajua kwaya ilianza ikiwa ni kwaya ya CMF, na CMF walikuwa wanakwenda kwa matukio ambayo yako katika uratibu wa mpango kazi. Kwa hiyo ikifika siku zao za sikukuu ndio walikuwa wanachangamkia jambo hili. Lakini miaka mitatu kurudi nyuma, imeonekana kwamba baada ya kuimarika wa kuwa na mazoezi na mwalimu mzuri wa kuweza kuweka vizuri, sio haitakuwa tu kwaya ya tukio la sikukuu ya wanaume, bali ni kwaya ambayo tunaweza kuitumia kila leo inapohitajika katika siku zetu za kumwabudu na kumtumikia Mungu wetu. Kwa hiyo kwa msingi huo, kuanzia mwaka jana wamekwenda kwa mfululizo kuimba kanisani katika kusifu na kuabudu, wamepata nafasi, na katika mikutano yetu ya Injili ambayo tumeifanya mwaka jana wamesimama na kumsifu na kumtukuza Mungu kwenye majukwaa ya Injili huko nje. Kwa hiyo wamefanyika msaada mkubwa sana katika kuwaleta kwa Bwana wale ambao hawajaokoka wapate kuokoka kumjia Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndiyo.
Kuna kitu gani ambacho unajivunia ndani ya hii kwaya ya CMF ukiwa kama baba mlezi?
Kama baba mlezi, namshukuru Mungu kwa wanaume hawa kwamba hawabaguani. Wako tabaka mbalimbali katika daraja zao za uwezo, daraja zao za kazi, daraja zao za kipato, daraja zao za utendaji wao. Na cha msingi ni kwamba wanakaa pamoja kwa umoja, wanashirikiana, wananyenyekeana, wanashikamana katika kumtumikia Mungu. Ndio jambo la kujivunia. Wana utii na unyenyekevu, pamoja na kwamba ni wanaume, lakini wanakaa chini ya maongozi, wanatii. Amina.
Una neno gani kwao kama kuwahasa, lakini pia kuwatia moyo katika hiki ambacho wanakifanya?
Katika hiki wameanza mwanzo mzuri, kwa sababu unapofika mahala pa kuzindua albamu yako ni kwamba umefika mahala pa kujiamini katika Bwana kwamba inawezekana na watu wengine huko nje kuweza kusikiliza, wakajengwa, wakanufaika na hiki kitu, alafu wakamsifu na kumtukuza Mungu. Na katika jambo hili, pamoja na kuwa na ujasiri, lakini pia kuendelea kushikamana, kufanya kazi kwa pamoja kunalipa. Wao wenyewe wanaona utofauti waliokuwa nao kule nyuma walipokuwa katika hali fulani ya mparaganyiko, lakini sasa wamekuja kwa pamoja, wameunda kitu kizuri ambacho hata kanisa tunajivunia, kwa sababu tunapozindua albamu hii haitabaki kuwa ya UCC au ya Ubungo peke yake, Ubungo Christian Center, bali na wengine wanaweza kaitumia, wakachukua nyimbo hizi kwa kununua vifaa hivi, alafu wakapelekea kwa wengine kwa habari ya kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu, kwa habari ya kumwabudu Mungu Na kwa habari ya kueneza habari njema. Ndio.
Pengine ni wageni gani rasmi ambao mmewaalika kwenye tukio hili?
Wageni waalikwa sana tulio nao wamewaalika kwaya mbalimbali ambazo zitakuja kuhudumu. Ndio wageni halisa, ndio wageni hasa halisi ambao fali ni kwaya mbalimbali kutoka kwenye makanisa yetu wamealikwa kuja kusimama na kumsifu na kumtukuza Mungu siku ya kesho. Ndio.
Pengine tutamani kufahamu ratiba ipoje na yule ambaye pengine atatamani kufika kwa ajili ya hili tukio.
Aha. Ratiba yetu itaanza mara baada ya ibada ya pili kwenye muda wa saa 8. Muda wa saa 8 utakuwa ni siku sifu wa kuona kuabudu. Tukishawakaribisha wageni ni kusifu na kuabudu. Baada ya kusifu na kuabudu tunaingia katika uzinduzi rasmi wa albamu hii. Na mgeni rasmi ambaye amealikwa katika tukio hili ni mhazini wetu wa jimbo letu la Mashariki Kati Kaskazini chini ya uongozi wa Baba Askofu GDO Masawe.
Okay.
Ndio.
Pengine sasa utumie wasaa huu kuwakaribisha watazamaji waje kufika kwenye hili tukio. Karibu.
Asante sana. Nichukue nafasi kuwaomba wote ambao watapata ujumbe huu kujihimu na kuweza kufika. Tunawakaribisha, tunawapenda, hatuna ubaguzi na mtu yeyote. Furaha yetu Ubungo, tunafurahia wageni. Wageni wa jinsia zote waje. Umeokoka hujaokoka, njoo tusikilize uimbaji huu, tumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, tufurahi pamoja na ndugu zetu. Pia tuzindue kwa furaha na shangwe mbele za Mungu albamu hii ya wana CMF hapa UCC. Karibu sana.
Mungu akubariki na asante pia.
Asante, na Mungu akubariki mtangazaji, akupe nguvu na afya njema na udumu katika kumtumikia Bwana katika ile ambalo Bwana Mungu ameliweka moyoni mwako. Karibu tena.
Amina, asante. Nashukuru baba. Yes, ni tumie wasaa huu mtazamaji, kama ambavyo baba tayari amekwisha kualika, basi wewe ambaye uko mbali na eneo hili la Dar es Salaam, mkoa huu wa Dar es Salaam, basi nikusihi usikose kufuatilia tukio hili. Tutakuwepo hapa kukurushia tukio hili popote ambapo unaifuatilia chaneli yako ya NYTV ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, ili uendelee kuhabarika, lakini uweze kujionea tukio hili la baraka litakalokuwa likiendelea hapa siku ya kesho mchana hapa Ubungo Christian Center, kanisa la TAG lililoko hapa jijini Dar es Salaam.
Akawauliza, kuna nini? Akawasikia.
Wakatawale samaki, samaki baharini na ndege. Mwenye kutawala Atambue nafasi aliyopewa na Mungu. Katika familia.
Uzinduzi huo utafanyika tarehe 26 mwezi wa kwanza 2025 TAG Ubungo mkabala na Ubungo Plaza, muda kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Nyote mnakaribishwa.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.